Ndugu wajumbe, kwa masikitiko makubwa mno, vifaa vingi walivyonunuliwa vijana ni feki. Vipi?
Feki.
Vifaa ni feki. Kama kauli ya rais mnaisikia, miongoni mwa hivyo vyarahani feki ni hivi. Cherehani huwezi ukainyanyua hivi.
Ni katika ziara ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kusini Unguja katika kukagua na kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama hicho mwaka 2020 kupitia Baraza la Vijana Wilaya ya Kusini Unguja. Akitoa maelekezo kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja Suleiman Mzee Suleiman maarufu Charas, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Rashid Makame Shamsi amesema vifaa vilivyonunuliwa kwa niaba ya mabaraza ya vijana asilimia kubwa havina ubora wala vigezo, na serikali ilitoa vifaa hivyo bila kuwapatia vijana hao pahala pa kufanyia shughuli zao na kujipatia kipato.
Cherehani huwezi ukainyanyua hivi. Cherehani tena kwa mkono wa kushoto. Hii cherehani ni feki, ni plastiki tupu. Mchina kwanza hana nembo ya Sinja. Hii nembo yenyewe hii ni ya kuhushi. Hii nembo yenyewe ni ya kuhushi. Humu ndani mna plastiki tupu. Ukitumia miezi 6 hii mashine inakaa pembeni. Mashine hii mota yake ni ya ndani, hii hapa. Ikifa hii hakuna replacement yoyote utakayoifanya. Maana yake atupe ili bua, hii tunaita bua. Kwa hiyo mjionee chama kwamba serikali kwa kweli haikuwatendea haki vijana. Nakuja upande mwingine. Humu imeandikwa hii ni industrial machine. Industrial machine. Hii ni juki, lakini hii si juki. Hii juki feki. Juki mwenyewe ni Japani. Juki lazima muinyanyue watu wawili kama ni industrial machine. Hii si juki, imechongeshwa China. Hii ni sawa sana butterfly tu. Juki uzi wake hauzongewi hapa bwana. Juki mashine hii huwezi ukaitia mafuta kwa kichupa. Juki na tenki unatia kwa gallon kama ni industrial machine. Leo humu kwenye listi hii imeandikwa industrial machine, lakini matokezeo yake hali ni hii, hamna kitu. Ni sawa sawa tu na cherehani ya kawaida. Tuje tena hii welder unaikamata hivi.
Unaweza kukutana jirani uje mbebe pamoja.
Hii ukiitia kwenye umeme hamna kitu. Ndio vijana wetu walivyofanyiwa hivi. Hivi ndio vijana wetu walivyofanyiwa pesa za vijana. Leo unampa fundi pasi hii. Pasi ya bei ya chini kabisa hapo darajani ni hii.
Hiyo matumizi yake wiki. Baada ya wiki ukatupa.
Ni wiki. Unampa kikundi cha vijana wakashonee pasi hii. Nimesema tuanzieni hapa ili muone fedha zilizovurugwa kwa ajili ya miradi ya mabaraza ya vijana. Kwa hiyo mimi kwa hayo machache tu, sababu mifano ipo mingi, lakini hata tukija kwenye drill ile, iko wapi ile drill? Drill machine. Drill machine hii. Drill machine hiyo. Hiyo drill machine. Hiyo bora ukachukue mtumba unaotoka Uingereza. Kwa hiyo almost kwamba vifaa au vitu vingi walivyonunuliwa vijana wetu karibu vyote ni feki.
Sio vingi vyote.
Ziara hiyo imetembelea miradi mbalimbali ya baraza hilo ikiwemo Muungoni, Kitogani, Tasani na kadhalika, na kubaini uhujumu mkubwa hasa katika miradi ya kilimo.
Siku alokuja yule katibu mtendaji yule, wakaika siku wao ahadi, tunakuja Jumatatu. Jumatatu tukakaa hapa vijana kuanzia asubuhi tufika saa 10 hakumeta, tukasema binadamu dharura. Tukakaa Jumane mpaka saa 10 hakumeta, tukaondoka mpaka leo.
Nikampigia simu katibu wangu Ubwa, nikamwambia bwana, wale watu hawajaja na kule ndo ile miti tunasubiri angalau mwezekwe, angalau tupande. Mpaka leo hawajakanyaga. Hiyo mipeshen tunapanda kule, lakini kule kusema ukweli ng'ombe wengi sana wanatuathiri. Tukasema tuzingize ukuta nini majiti yale angalau wasipite, lakini majiti pia yanachukuliwa kwa sababu kuna mtu hapo kalima. Sasa alipoambiwa asilime akasema kila kinachowekwa hapa ye katabomoa na katachukua. Maana hata haya maji tunajaza tenki hilo mpaka juu, lakini ukaja siku ya pili, sijui siku ya tatu maji yote hamna. Maana kana kuja akafanya usilifu, ehe, yanamwagika tu kule majiti tuzingiza, kana kuja akachukua kwa gari yote mle atuzingiza, ng'ombe wanaingia wanakula mijiti yetu.
Anamwaga.
Kwa hiyo sasa hivi vijana kwamba hatutambui tufanye nini, maana hili ndo halijamaliza. Tukasema tupande kule, ndo kuna mtu akanatufanyia usilifu.
Ndugu wajumbe, labda na mimi nichangie kuhusiana na huu mradi. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ya mabaraza ya vijana katika fedha ambazo zilitengwa na serikali bilioni 4, na mradi huu wizara inayohusika na vijana iliingia mkataba na JKU kuweza kuchimba kisima na kuweza kujenga hili banda wanaita greenhouse kwa ajili ya ukulima wa mboga mboga. Kazi hii ilikuwa ichukue mwaka mmoja, lakini matokezeo yake leo sijui kama si mwaka wa tatu inaendelea. Maana yake kazi hii haikumaliza na haijakabidhiwa. Na hili tunaloliona greenhouse hili liliezekwa hili, lakini kutokana na kukosa kwa kiwango leo lishabomoka, hiyo kazi yenyewe iliyokusudiwa haijaanza. Kwa hiyo hii inaonekana dhahiri kwamba hakukuwa na usimamizi mzuri kati ya wizara inayohusika na wakandarasi ya JKU katika kutekeleza mradi huu wa vijana ambao lengo lake ni kuwakomboa vijana kujishughulisha na shughuli za kilimo ili waweze kuondokana na umaskini.
Ukweli ni masikitiko makubwa. Mimi mwenyewe hapa nishakuja, hii ni mara ya 4. Nishakuja kukagua kama mtendaji wa chama, nishaalikwa na vijana wenyewe, nishakuja na kamati ya siasa ya mkoa, lakini pia nishakuja na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ndugu yetu kaka yetu Hemedi Suleiman Abdallah, na ametoa maagizo mazito. Na bahati njema katika ziara hiyo afisa wa JKU alikuwepo, akapewa maagizo hayo baada ya yeye kutoa na yeye maelezo kwa nini ili na greenhouse alikufikia kiwango, na waliambiwa yarekebishi haya pamoja na kisima. Tena sio hili tu, yote ya Zanzibar ambayo kwamba hayakuwa katika kiwango yarekebishwe. Jana mimi nilikuweko Dunga nikaenda kulikagua la Koani ambapo pia makamu wa pili kafika, hawajafanya hivyo hivyo. Hii ni kuonesha wazi ni kiburi na ubadhirifu wa mali za umma, lakini kubwa ni kutokuwajibika katika majukumu tuliyoomba ama tuliyotafuta kwa nguvu kubwa, tukapewa kazi za kufanya, lakini hatuwajibiki ipasavyo katika kazi zetu. Sisi leo kama chama tumekuja kukagua utekelezaji wa ilani, na siku hizi kabla hatujaingia kwenye vikao vya chama tarehe 17 ni siku za kutembelea kero za wananchi. Miongoni mwa kero ambayo kama nimekuja kuzikagua ni kero za mabaraza ya vijana, kwa sababu nchi inatenga pesa nyingi, imetenga bilioni 4 mwaka uliopita, hakuna kilichokuwa. Vijana baada ya kuwaondoa kwenye umaskini tunawaongezea vijana wetu umaskini. Lakini halikadhalika sasa hivi zimetengwa bilioni 7. Sasa tunawaambia viongozi wakuu na sisi kwenye kamati ya siasa ya mkoa tarehe 17 hili tutalizungumza, tutalipeleka pepa, tutalizungumza ili tupeleke afisi kuu, kwa maana kamati maalum ikae ijadili bilioni zetu 4 zimetumikaje katika kuondoa wale umaskini vijana wetu katika wale mabaraza yetu ya wilaya pamoja na baraza ya shehia.
Na hatimaye ziara hiyo ilihitimishwa kwa katibu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja Suleiman Mzee Suleiman kuelezea nini vijana wafanye ili waweze kufanikiwa katika miradi yao.
Tukizungumza wapiga kura wapya ndio nyie na wadogo waliobaki huko chini yenu. Huyu mwenyekiti yumo, mwenyekiti kwenye daftari jingine ameshakwisha, na maadamu ushaingia kwenye daftari ushamaliza ya kwako.
Sasa nategemea maamuzi yako siku ya uchaguzi utafanyaje, lakini tunategemea nyinyi, na nyinyi ndio tunategemea hizi nafasi tulizokaa sisi, mkae nyinyi. Kwa hiyo watu wakipotosha na wakimaliza rasilimali, utakuja kuikuta nchi kavu kwa ububu wenu. Mwache kuwa bubu, semeni, pazeni sauti. Kijana akiwa mdogo anakuwa hakosei, na kukosea kijana lazima upate mtu kama umeteleza, wazee wapo watakuita. Kuitwa kijana akaelekezwa kwao sio kosa wala sio utovu wa adabu. Unapoelekezwa ukaelekea siko, sasa utakuwa sasa unakosea kwa makusudi. Kwa hiyo thubutuni, bilioni 7 hii hatutopendezwa chama kusikia inatumika kaskazini, inatumika Pemba, sio inatumika mjini, kusini tusiitumie. Ni lazima tuitumie. Hukulazimishwa mradi. Kaeni, bunini jambo lolote mnaloweza kulifanya. Na sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa bluu. Kwa bahati njema wilaya yetu 85% bahari.